Imejaa sukari.
Ule mfuko 1500 sio 500 umejaa sukari nyingi, nikaogopa hata kuzihesabu. Ezekia anapelekea mama Elisha na familia yake. Wakati watu wanajua mtumishi ana hela, sukari hawezi kukosa. Wakati huu ilitakiwa mimi basi ndio nimpe.
Ndiyo.
Kweli kabisa. Unapata kibali kwa mtu anafikiri kwamba na yeye Haruna yupo kanisani anaabudu.
Amen.
Unaangalia ni wema upi uliotenda kwake. Yaani unakuja kushangaa sana.
Amina.
Lakini kumbe ukitenda jambo jema utapendwa na watu. Ukitenda jambo jema utakubaliwa na watu na pia na Mungu.
Ameni, asante.
Wakati mwingi unakuta unasema mimi nataka nipendwe na Mungu.
Ndiyo.
Hapana, Mungu anawaweka watu wake chini.
Amen.
Wale watu wake wale ndio wanaanza kuonyesha upendo wa Mungu jinsi anavyotupenda. Hatimaye na Mungu ndio anasema kama umependwa na watu, na mimi pia nakupenda kwa sura hii.
Nakupenda. Amina.
Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana watumishi, shukrani zangu hazitoshi.
Amen. Amen.
Lakini jueni kwamba moyo wangu umesikia kuishwa, kwamba ise kwamba upo kabisa kwamba kuna mmoja yule anakuelewa, yule mwingine anakuelewa, unajiangalia wapi umesimama.
Amen.
Nikasema Bwana, pamoja na hii nipe unyenyekevu zaidi.
Amen.
Nipe kushuka sana. Kwa sababu huwezi ukapata kibali, hauwezi ukapendwa, hauwezi ukastawi kwa fujo. Lazima ushuke chini kisha upandishwe juu.
Amen.
Yaani kupendwa kokote, hauwezi ukapendwa juu kwa juu. Lazima ushuke chini huku chini. Alafu kisha watu au Mungu naye akuinue kupeleke mbali.
Amen.
Ukitafuta kule juu kusema mimi niko level za huku, kwa hiyo huku chini hakuna shida, hapo hautaeleweka.
Amen.
Lazima uanze chini. Yaani lazima ufanye vitu vizuri ambavyo vitamshawishi mtu, sio useme. Yaani kusema tunachakiza tu kumuingizia imani.
Amen.
Kwamba ndugu, mimi mtu ni wa aina hii. Kwa hiyo unakuta kazi zako, matendo mema yale, wema huu unaogusagusa huyu ndio unaokuja kumfanya mtu aelewe kitu.
Amen.
Ndio unaofanya mtu akupende. Kwa sababu unakuta mbona mtu akifanya vibaya unakuta umemchukia. Yaani hata kama hajasema ndugu nimefanya ubaya, ila umeona alichokifanya unakuta yaani sio unalazimishwa, tayari moja kwa moja asili imekupanda. Kama ndugu huyu kwani amefanya hivi? Akifanya jema moyo wa ndani unaruka na unafurahi. Na unasikia kumpenda ndugu huyu. Yaani moyo wa ndani unasikia kumfurahia mtu yule. Yaani unasikia kufurahi, yeye hajakwambia ndugu nipende. Lakini kazi yake ndio iliyosababisha afanye nini, apendwe. Kwa hiyo tunapendwa na watu, tunapendwa na Mungu kwa sababu ya kushika vitu vyema, kutenda mambo mema. Unafanyaje hapo? Kuna kanuni ambazo zitakusaidia sana.
Amen.
Ujijue kwamba wewe lazima ushuke chini. Ukishuka chini, watu au Mungu ndio akuinua kupeleke juu.
Amen.
Nikaandika kingine nikasema kazi njema itakusogeza mbele ya wote. Yaani kazi njema itakusogeza mbele ya wote. Yaani unaweza wewe ukaona ni kitu kadogo, kwa wakati unaona ni kawaida tu, lakini kazi njema wewe unapofanya unakuta huna hisia zozote kusema mimi siku nitapongezwa, mimi siku labda mtu huyu kuna mtu amenielewa, lakini unakuta ile kazi ndio iliyokuweka mbele ya wote.
Amen.
Kile kitu chema ndio kilichokuweka mbele ya wote. Nitolee mfano, kwa mfano kama Diana Jumapili. Kweli nina Lina pale ambao walikuwa wanawajibika nao, lakini Diana ikaonekana kwamba hapana, mbona bado yeye umri wake mdogo, lakini ilionekana yeye ndo alibeba mzigo mzito. Kwa hiyo kazi njema ya Diana ndio iliyoweza kumuonyesha kwamba huyu mtoto alifanya kitu hiki kwa nidhamu sana. Ndio hapo huwezi kusema kwamba amejifanyia yeye, yeye hakuamini kwamba kunakuwa na pongezi. Hauwezi kuamini kwanza kwa wakati unapowekwa mbele ya wote, huwezi kuamini macho yako sasa, kumbe na hiki nilifanya kikubwa mpaka hapa. Yaani unakuwa huamini. Sasa na kwamba labda unatoa sadaka kutoka hali ya ndani, shilingi 200 ndio ulio nayo. Kiukweli kabisa na moyo wako umefurahi kuitoa ile sadaka mbele za Mungu. Unajikuta unapata kibali kuanzia kwa watu hadi kwa Mungu. Kwa kichache.
500. Mpendwa, pamoja na milioni yako umeitupa.
Ndio.
Hauwezi ukapata kibali kwa watu.
Amen.
Hauwezi ukapata kibali hata kwa ndugu yako kwa sababu ya hiyo fedha.
Amina. Ndio.
Utapata kibali kwa moyo mkunjufu uliokunjika ndani.
Amen.
Utapata kibali kwa ndugu yako au kwa mtu. Mimi nimesema Mungu asante kupata kibali kwa Adonai, kwa mtumishi Hezekia mimi.
Amen.
Hapana, nikasema Mungu asante, naomba nizidi kunyenyekea, nizidi kushuka zaidi.
Asante. Amen.
Yajayo basi yafurahishe zaidi ya hapo.
Amen. Amen.
Unajua kama umeona kwa mfano hivi, mimi hao wamenipa ni madeni sana.
Ndio.
Wamenipa tafakari.